Cha uongozi wa Mahakama Lushoto ndio chuo ambacho kinaratibu mafunzo haya kwa kushirikiana na Mahakama ya Tanzania, lakini kwa ufadhili wa UNICEF. Mafunzo haya yameanza tangu mwaka 2017 na 18 na yanaendelea kwenye kanda kadhaa za Mahakama Kuu. Kwa hiyo kwenye kila kanda tunawachukua maafisa wote wanaohusika na mashauri ya watoto. Nia na madhumuni ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo kwa kuwapa elimu na mbinu zinazofaa kutumika kwenye kuendesha mashauri ya watoto, kwa sababu tunajua mashauri ya watoto utaratibu wake wa kuendesha ni tofauti na uendeshaji wa mashauri ya watu wazima. Kwa hiyo mashauri ya watoto yanafanyika kwenye mahakama ya watoto na kuna sheria maalum ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo ndio inatumika pamoja na kanuni zake za mwaka 2016. Watoto ni moja ya kundi maalum kwenye jamii, na kama nchi lakini pia kama taasisi tunataka kulinda na kutetea haki za watoto, na ndio msingi wa kufanya mafunzo haya ili mtoto ambaye amekinzana na sheria aweze kupata haki yake kwa mujibu wa sheria, lakini mtoto pia ambaye amehusiana na sheria aweze kupata haki yake kwa mujibu wa sheria.
Mara nyingi watu wamekuwa wakiendesha mashauri haya kwa kutumia sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo inatumika kwenye mahakama za wakubwa. Lakini kanuni, sheria inayotumika kuendesha mashauri ya watoto ni kanuni ambazo zimetungwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu, zimetengenezwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu ambazo tunaita Juvenile Court Rules. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakitumia zile kanuni ya sheria za wakubwa badala ya sheria hii. Hivyo basi mashauri ya watoto yamekuwa yakiendeshwa tofauti, na hivyo tumekuja kuleta mafunzo mahali hapa ili ikiwezekana mashauri haya ya watoto yaweze kuendeshwa sawasawa na sheria inavyotaka.
Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kutengeneza utaratibu ili sasa mikutano ya hadhara na makongamano na kwenye vyombo vya habari, kwenye televisheni, kwenye mitandao ya kijamii, kukawa kuna chombo kinachoweza kuratibu ili elimu iweze kufikia angalau Watanzania wengi. Kwa hivyo kwa mimi ningeshauri kwamba hili tulichukue kama kwenye work plan au kwenye action plan, ili sisi watendaji ambao tunaenda kwenye nani ya chini kule, wakurugenzi na watendaji wa vijiji kule, watendaji wa kata, na wenyewe kuwepo kuna utaratibu wa kuona kwamba kuwapa labda angalau ABCD.
Kwa ujumla tumejifunza, tumegundua kwamba tulikuwa tunaendesha kesi hizi lakini nyingi tulikuwa tunaendesha kidogo kulikuwa na mapungufu. Kwa mfano tumeona kwamba kesi hizi za watoto zinaenda sana kesi ya mahakama ya wilaya na mahakama ya mikoa, lakini sisi mara ya kwanza kesi hizi zilikuwa zinaamuliwa hata kwenye mahakama ya mwanzo.